Vitu vinaweza vikafa kwa sababu ya kuzuia. Niliwahi kutoa mfano na acha nitoe tena mfano. Nikiwa mchungaji wa Kariakoo, niliona maajabu. Kijana mmoja ni muumini wa ibada masifu ya asubuhi, na nilikuwa nikishirikiana naye, ametoka from the scratch, nilikuwa pamoja naye, nimekuwa mentor wake wa kumsaidia kuzungumza na kuomba pamoja naye na kumbariki kama mchungaji wake. Mungu akambariki na vitu vingi sana, fanya biashara za China, Dubai, Uturuki. Lakini akaniambia akajenga nyumba nzuri sana, tukaenda tukaiweka wakfu, tukaibariki. Nzuri sana, executive area, sawa. Lakini akaniambia na ndoto ya gari yangu. Kweli akanunua gari almost nafikiri wakati ule almost gari ya milioni 300 that time nikiwa mchungaji wa Kariakoo. Akaja nayo Morning Glory. Ni mtoto wa mchungaji Kimaro kindakindaki. Akaja nayo Morning Glory, tukaomba kwa ajili yake. Nikafurahia sana ile gari. Nilipenda kwa sababu ilikuwa nyeusi. Mimi sijuagi aina za magari, lakini najuaga rangi za magari. Sasa tumemaliza kuibariki, ametoka pale kanisani na alikuwa na safari pia ya kwenda Arusha. Hii barabara ya Bagamoyo Road karibu na Makongo hapo, pata accident mbaya sana. Sasa nikajiuliza, sasa akanipigia simu, yuko hospitali, yeye mwenyewe amevunjika vunjika, yuko Moi na gari right off. Nikajiuliza, hivi kweli yule mtoto ambaye nimemuombeaga hivi, unajua kuna watu wa madhabahuni, nini kimetokea? Nikajisikia vibaya mno. Nikasema nitakwenda kumuona. Nilipomuona najiuliza, hivi huyu mtu ambaye kila mara ninaye kwenye madhabahu, hasa ni kitu gani hiki gari nimeiombea na kuibariki? Leo nimeibariki na mikono yangu haijawahi kuzaa mapoza. Hii ni mapoza yametoka wapi? Nikafika pale hospitali, akaniambia, mchungaji, kabla ya mambo yote naomba unirudishe kundini. Namwambia nini? Akaniambia, unakumbuka nilipokuja kanisani kuweka hii gari wakfu? Haya ni makosa yangu. Namuuliza, ya nini? Akaniambia, tangu nilipomuomba Mungu anipe gari, nilimwambia Mungu nitakutolea $5,000 kama sadaka ya hii gari, na hii ni sadaka ya amani na kuepushwa na mabaya. Mchungaji, unakumbuka nilikupa bei gani? Nikamwambia nakumbuka pale Kariakoo kanisani ulitoa fedha hazikufika shilingi 100,000. Aliweka mkono mfukoni akasema, mchungaji, utakunywa maji ya kunywa. Hivi ndio sadaka yake ya gari. Mimi kazi yangu ni kubariki. Na mimi naongea hapa ili uelewe wakati mwingine pia unapoweka wakfu vitu vyako vya thamani, ukumbuke kuna sehemu ambayo Mungu amekubariki na utoe sadaka katika vile vitu. Nikakuta sasa amevunjika pale anatibiwa. Akaniambia, mchungaji, zile $5,000 nilikuja nazo, na ukiniambia kilichonizuia kuzitoa, nataka kutoa, nataka kutoa, nataka kutoa mpaka tunaagana, nataka kutoa mpaka anaenda nje anarudi tena, mchungaji ndo naondoka. Nikajiuliza, mbona huyu anaenda na kurudi, lakini ana sadaka isipokuwa imezuiliwa. Sasa hili ni agano jipya, sio agano la kale. Habari ya Safira na Anania, hata kama kuna profesa wa theolojia hapa aelewe sawa sawa ya kwamba hii ni agano jipya, tena kanisa la kwanza ambalo Mungu hakuruhusu kucheza na sadaka, ilimuua Anania na Safira. Si kwa sababu nyingine tu, walizuia sehemu kwa siri. Wapendwa mabibi na mabwana, kutoa sadaka kupo. Shida ni namna gani umepambana na hali ya kuzuia sadaka. Kuna wengine hatujafa leo tukaenda mochwari au tukafa tukazikwa. Lakini nataka nikwambie tumekufa kihisia, tumekufa kiakili, wengine wamekufa kisiasa, wamekufa katika influence na jina, wengine wamekufa kibiashara, wengine wamekufa katika karama na kipawa na huduma, wengine wamekufa ndani wangali wakiishi kwa sababu ya kuzuia sadaka ya Mungu. Ukumbuke katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alimwambia Ibrahimu, nitakubariki kwa sababu hukunizuilia mwanao wa pekee. Nimeapa kwa nafsi yangu kukubariki, nitakubariki.
Kwa kama kuna mtu yoyote anayeamini juu ya Abraham blessings, juu ya baraka za Ibrahim, ni yule ambaye anaamini na anakubali kutokuizuia sadaka ya Mungu.